Kusimama kwa shughuli za kiwanda cha saruji cha Dangote kilichopo mkoani Mtwara kumesababisha kuadimika kwa bidhaa hiyo pamoja na kupanda kwa bei, ambapo sasa mfuko mmoja wa kilo 50 unauzwa kati ya shilingi 16,000 hadi 17,000. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi kutoka Mtwara.
Ujio wa kiwanda kikubwa cha saruji cha Dangote kilileta matumaini makubwa kwa wakazi wa Mtwara, ambapo wengi walikuwa na ndoto ya kumiliki nyumba bora na imara, hasa kutumia saruji ya Dangote, wakiwa na imani watapata kwa bei nafuu. Lakini bei hii imeanza kuadilika ghafla, ambapo imetoka shilingi 10,000 mpaka shilingi 16,000 mpaka 17,000, bei ambayo wakazi hawa wanalalama ya kuwa ni kubwa ukilinganishwa na kipato chao ni kidogo.
Tulitegemea kama simenti tutapata kwa bei rahisi, lakini mpaka kufika sasa hivi simenti inafika shilingi 16,000. Kwa sasa kwa hali ya watu hali ya chini kama sisi tutajenga?
Bei hii haina mashiko kwetu na wala haina ushawishi kwetu kwamba mji huu kweli utaendelea kujengwa kwa kadiri ulivyokuwa unatarajiwa.
Juzi tu nilikuwepo Tandahimba, nakuta sementi shilingi 22,000. Unashangaa sementi ya Mtwara inauzwa shilingi 22,000, unakusudia nini hapa? Kama siku mdhulumu mwana Mtwara asiwezi kufanya kazi ambayo alikusudia ifanye.
Hassan Kiozi ni mmoja wa wafanyabiashara wakubwa wa saruji mkoani hapa. Anasema bidhaa hiyo imeanza kuadimika pindi kiwanda hicho kiliposimamisha shughuli za uzalishaji mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu, na hivyo kuwalazimu kuagiza saruji kutoka jijini Dar es Salaam, hali iliyosababisha kuuza bei kubwa.
Sasa hivi tunategemea saruji kutoka mbali, Dar es Salaam. Kwa hiyo saruji inayotoka Dar es Salaam ukileta Mtwara hauwezi kuuza bei zile zile kama tulivyokuwa tunauza saruji ya Dangote. Lazima price itapanda kwa sababu inasafiri umbali mrefu. Kwa hiyo ndo swala kubwa ambalo limepelekea saruji kupanda. Na ukiangalia kiwanda kingine cha Mtwara Cement ambacho kama mbadala wa Dangote, chenyewe uzalishaji wake sio mkubwa, kwa hiyo hakiwezi kuhimili soko ambalo lipo. Kwa hiyo upatikanaji wa simenti pia unakuwa bado ni adimu, inapelekea bei kupanda.
Nyuma yangu ni lango kuu la kuingilia kiwanda kikubwa cha saruji cha Dangote kilichopo hapa mkoani Mtwara. Lakini nimefanya jitihada kubwa za kutafuta uongozi wa kiwanda hichi. Hatimaye jitihada zangu zote ziligonga ukuta. Lakini pia uzoefu unaonyesha kuwa uongozi wa kiwanda hichi hauna utamaduni wa kutoa ushirikiano hasa kwa wanahabari. Kutoka Mtwara, Mohamed Mwaya, Azam News.